Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu.
Nikukaribishe tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu kuhusiana na swala la kufunga, na leo nitaongelea kwa kifupi sana juu ya faida za kufunga kiroho na kimwili. Kufunga kuna faida kadhaa, na nimetanguliza tahadhari ya kwanza kabisa. Usije ukadhani kwamba Mungu akikuona umefunga ndipo anaweza kusikia maombi yako. Hapana. Mfungo unatusaidia sisi. Mfungo unatusaidia sisi sana ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu, ili tuweze kupata hekima ya kimungu, hekima ya kiroho. Ndio sababu kubwa tunafunga. Kufunga pia kunasaidia sisi tuweze kuondoa kiburi. Mwili una tabia ya kutufanya tujisikie kale kakiburi ka chakula, kakiburi ka kupata kila kitu ambacho tunakipata. Kwa hiyo kuna wakati tunajitukuza sisi wenyewe tukidhani kama vile ndio tunajipatia kila kitu bila kukumbuka kwamba ni Mungu ndiye anayetupatia kiuhakika. Kwa hiyo kufunga kunasaidia sana mtu aweze kuwa mnyenyekevu, na kufunga kuna kusaidia wewe uweze pia kuwa baraka kwa watu wengine. Unapokuwa umefunga usidhani ya kwamba bajeti yako imeshakwisha ya chakula, lakini ile bajeti hebu itumie kuwasaidia wale ambao hawana. Kufunga kunaturudisha katika mfumo wa Mungu wa kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kufunga kunatusaidia pia kuondoa ile hali ya kujiona miungu watu. Tunajua kwamba kuna ambaye ana uwezo kuliko sisi, kuna ambaye inatakiwa sisi tumsikilize ambaye ni Mungu. Hizi ni faida za kiroho. Kiburi ni kizuizi kikubwa cha majibu ya maombi au Mungu kutusemesha. Hata wewe unanitazama, huwezi kumsemesha mtu mwenye kiburi, huwezi kumshauri mtu anayejisikia, lakini kufunga kunasaidia sana. Wakati unapofunga kwa lengo la kiroho, mwili wako unaondolewa vile vizuizi vya kupokea taarifa za kiroho, kwa sababu Mungu anasema nasi kupitia roho wake na kupitia roho yetu na akili yetu. Sasa kama mwili hauko tayari kupokea uongozi wa Mungu, wakati mwingine umechanganyikiwa, zile hekima za kimbingu huwezi kuzipata. Mwili unapoondolewa ule uzito wa masuala ya kusaga vyakula na vitu vingine, unakuwa mwepesi kuyapokea mambo ya kiroho, mambo ya kimungu. Viongozi wengi wa kidini wanafunga. Ukiangalia washindi wengi wa kiroho katika Biblia walikuwa wanafunga. Esther alifunga wakati alipokuwa na changamoto kubwa, taifa kubwa la Israeli kuuawa, alifunga pamoja na watu wengine, walifunga siku 3. Ukiangalia Yesu kabla hajaanza kazi yake ya huduma alifunga. Na mitume pia wakati wanafanya uchaguzi wa mtu ambaye atachukua nafasi ya Yuda walifunga pia. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kufunga kiroho kumeonekana kukitumika katika mambo mengi ya kiroho, na kuna faida na hekima nyingi sana ambazo unaweza kuzipata endapo utafunga. Ukifikiria swala la kibiashara kwa mfano, unahitaji kufanya biashara yako mahala fulani na huelewe, umepata tashwishi kwamba ufanye kitu gani. Ukifunga, Mungu anaweza kukufunulia na akili yako ikawa nyepesi kupokea vitu vya kimungu ili uweze kujua cha kufanya. Unataka kuingia katika mahusiano, kuchagua mchumba, mambo kama hayo, unahitaji hekima ya kimbingu ili uweze kumtambua mtu aliye sahihi. Ukifunga itakusaidia sana ili uweze kujua nini cha kufanya, unapata hekima za kimbingu. Lakini kufunga ni zaidi ya hapo. Kufunga kuna faida zake kiafya, na hili pia nitaliongelea, habari ya kufunga kiafya. Kiafya, mfungo una faida nyingi sana. Wako wanasayansi kadhaa ambao wameelezea faida za kufunga kiafya. Mfano, kuna daktari ambaye ni maarufu sana, Dr. Jason Fung, ambaye ameweza kusaidia maelfu ya watu kupona kisukari aina ya pili, type 2, ambacho mtu hakuzaliwa nacho, anakipata baadaye kwa sababu ya mtindo wa maisha. Maelfu ya watu wamefuata mtindo wa Dr. Fung wa kufunga na wamepona kisukari kabisa kabisa. Kuna shuhuda nyingi, wamebadilisha mfumo wa maisha, wamefuata maelekezo ya Dr. Fung na wamepona kabisa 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 kisukari. Na ni mojawapo ya faida. Watu kama kina Dr. Sebi wamesaidia watu wengi sana, na matibabu ya Dr. Sebi karibia yote alikuwa anaanza na kufunga kwanza. Amewasaidia watu kama kina Michael Jackson na wanamuziki wengi sana kule nchini Marekani wamesaidiwa na yeye kwa sababu ya kufuata mfumo huu wa kufunga.
Sasa leo nitakutajia tu baadhi ya kile ambacho wataalamu wanakitaja kwamba ni faida ya kisayansi au ya kiafya katika kufunga. Wa kwanza kabisa ni bwana mmoja ambaye anaitwa Chris Gunness. Huyu ni mwanasayansi ambaye amefanya tafiti za masuala ya kufunga na faida zake. Kwanza, aina ya mfungo ambao wengi wanasayansi wanautaja na mimi pia nimeshautumia na upenda sana ni ule ambao unaitwa intermittent fasting. Huu mfungo, aina hii ya mfungo ni mfungo ambapo unafunga kwa masaa fulani. Unajiwekea masaa fulani. Kwa mfano, kwa wenzetu wa mataifa ya magharibi, wao wakiacha kula kwa muda masaa 8 mpaka 10, wao tayari wanahesabu ni mfungo. Kwa sababu nimekuambia wana milo mingi hapo katikati. Lakini sisi wa Afrika wala hiyo hatuiti kwamba ni kufunga. Maana unaweza ukatoka asubuhi ukaja kula hata saa 9. Kwa hiyo ungekuwa kule kwa mataifa yaliyoendelea wanakuhesabia kwamba na wewe pia umefunga. Lakini kwa sababu naongea na zaidi na Waafrika wazungumzaji wa Kiswahili, sitaki kuongelea habari ya masaa 8. Lakini intermittent fasting unaweza ukafunga kwa muda masaa 16 na kuendelea mpaka 24. Ni nzuri sana. Itakusaidia kwa ajili ya afya yako. Na kwa sababu lengo lako hasa ni lengo la kiafya, hata kama ni la kidini pia wakati mwingine, muda wa kufuturu mimi kwangu sio ishu kubwa sana. Sio lazima kwamba eti jua likizama ndio muda wangu wa kufuturu. Mimi naangalia nimeacha kula kwa muda gani. Hicho ndicho ambacho ninakiangalia sana. Na nikiwa katika intermittent fasting kwa mfano, mimi ninakula mlo wangu wa kwanza saa 5 au naweza nikala mlo wangu wa kwanza saa 7. Na ninapokula mlo wangu wa kwanza saa 7, sitakuja kula tena mpaka kesho saa 7. Unaona? Kwa hiyo hapo nimeishi kwa mlo mmoja. Hii pia ni aina ya kufunga. Unaupatia mwili wako muda wa kupumzika pia na kurekebisha masuala mengine. Lakini unaweza ukaamua kufunga labda kwa nakupa tu mfano mwingine ambao ni aina pia ya kufunga. Ninapenda mimi kula chakula cha asubuhi saa 3 asubuhi na chakula cha mchana kwako unaita cha mchana, lakini mimi chakula cha mchana napenda kula saa 11. Kwa kama nimekula saa 3 asubuhi na nikala saa 11 jioni, sitakuja kula tena mpaka kesho saa 3. Kwa pia hiyo ni aina nyingine ya mfungo. Lakini nyingine ambayo ni nzuri sana ukiiweza kwa watu wa umri mkubwa, ukiweza kufanya mapema inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa wiki una masaa 24 ambayo unaamua kwamba mwili wako unauacha kabisa, huli chochote. Ziko faida ambazo utazipata za kiafya katika kufunga. Faida ya kwanza ambayo ni nzuri sana, utaongeza homoni ya ukuaji, homoni ya kukua, inaitwa growth hormone, HGH. Hii growth hormone au human growth hormone inakuwa sana kwa vijana ambao wanakuwa. Sasa unapoacha kula chakula, mwili unatengeneza hii growth hormone sana kwa haraka. Kwa hiyo kwa wale ambao hamtaki kuzeeka, ina maana kwamba unapunguza kidogo kuzeeka haraka kwa sababu ya kufunga, maana growth hormone inaongezeka. Na growth hormone inapoongezeka pia unaanza kuchoma mafuta kwenye mwili wako. Yale mafuta ambayo yapo kwenye mwili wako yanaanza kutumika pia kama nishati katika mwili wako. Kwa hiyo kama ulikuwa na kitambi kinaanza kuisha, unene uliopitiliza unaanza kupungua kwa sababu ya mazoea ya kufunga hii intermittent fasting ya masaa 16 mpaka 24. Lakini faida yake nyingine ni kwamba inazuia uwezekano wa kupata ugonjwa wa kisukari type 2. Lakini wengine pia inawasaidia ambao tayari wana kisukari, inaweza kuwasaidia kupona kabisa kisukari. Ila tahadhari, endapo unatumia dawa za kisukari, usije ukafanya mfungo bila kushauriana na daktari wako kwanza. Ni jambo la muhimu sana. Lakini kwa wale wengine ambao mpo katika ni watahiniwa wa kisukari, nikisema watahiniwa namaanisha hivi, hujaugua lakini mwili wako unashindwa kuzima sukari haraka kwenye mwili wako, haiwezi kuzimwa haraka. Unasema utajuaje? Kwa mfano, umekula chakula mchana, umekula wali, umekula ugali, umekula chapati, vyovyote vile, lakini mwili wako unakuja kupimwa katika yale masaa tunaita ni masaa ya kufunga, ina maana masaa 8. Baada ya masaa 8 bado inaonekana sukari iko juu karibia kidogo na mtu ambaye ametoka kula.
au amekula muda mfupi uliopita, ina maana mwili wako unaanza kukupa taarifa kwamba siwezi kupambana na sukari, wewe ni mtahiniwa wa kisukari au ni pre-diabetic. Dr. Boaz Mkumbo anaielezea hii vizuri sana kwenye vipindi vyake, unaweza ukafuatilia katika televisheni yake ambayo ipo kwenye YouTube, andika tu Boaz Mkumbo utampata, uweze kuona anavyoelezea vizuri kuhusu pre-diabetic na diabetic. Kwa wale wa pre, unapoanza kufunga hii intermittent fasting, unashusha kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa hiyo homoni yako ya insulin unaiweka vizuri, maana haitumiki sana, inaanza kushuka, ina maana haiongezeki sana, maana insulin inapoongezeka inatengeneza pia, inasababisha zile sukari wanga katika mwili wako inabadilishwa na kuwa mafuta. Kwa hiyo faida mojawapo ni kuisaidia homoni ya insulin ili isimwagike kwa wingi sana. Lakini kufunga intermittent fasting na kufunga kwingine pia kuna karabati chembe chembe, tunaita ni cellular repair. Unapofunga zile chembe chembe zako ambazo mara nyingi sana zimekuwa labda na uchafu, zimekuwa zimejengwa na protini ambazo si salama, ziko juu yake, na aina nyingine ya mauchafu ambayo tunayapata kila siku, zinatakaswa kwa sababu ule uchafu unatoka, unatoka, unatoka taratibu taratibu. Lakini kuna kingine ambacho wanasayansi wameshangaa ambacho anakitaja bwana ambaye leo nimeanza tu kumtaja huyu Chris Gunners, anasema ya kwamba inasaidia genes, vile vinasaba. Kwa hiyo vinasaba kama vile vinarekebishwa na inaongeza maisha ya mtu, umri wake unaongezeka kwa sababu ya kufunga. Kwa hiyo kufunga kuna faida nyingi sana. Kumbuka nimesema kwa mgonjwa wa kisukari ambaye anatumia dawa, usifunge bila kuwasiliana na daktari wako. Kwa mtu ambaye anatumia dawa za ugonjwa wowote, uwe ni ugonjwa wa moyo, iwe ni kansa, iwe ni vingine, usije ukafunga bila kuwasiliana na daktari wako pia. Ni vizuri sana uweze kuwasiliana na daktari wako ili aweze kukusaidia. Wajawazito pia, wale ambao wananyonyesha hawaruhusiwi kufunga kwa sababu inaweza ikaleta athari kwa watoto wao. Lakini mtu wa pili ambaye nimetamani kumwangalia kabla ya kwenda katika mtu wa pili ambaye nimetamani kumwangalia siku ya leo katika madaktari ambao wamefanya tafiti hizi, nimalizie kwa huyu ambaye tumeanza naye kwanza. Imeonekana pia ya kwamba kufunga kunasaidia mcharuko wa mwili. Mwili kuna saa unacharuka, tunaziita inflammations, ambako mwili unajaribu kupambana na uvamizi wa maadui mwilini. Sasa kuna wakati mwili wako unaweza ukatafsiri vitu ambavyo hata sio maadui. Unaweza ukatafsiri vumbi kwamba ni adui, kwa hiyo ukajikuta unapiga chafya au unakohoa. Unaweza ukatafsiri tu upepo kwamba ni adui, ukajikuna. Wanaita mzio kama sijakosea, au allergy na inflammations nyingi nyingi, nimetaja tu baadhi. Sasa unapofunga mwili unausafisha na unaweza ukasaidika katika swala hili. Lakini pia baadhi ya tafiti zimeonyesha kwamba kufunga kumesaidia watu wengi sana kujikinga na kansa au na saratani. Na kwa wale ambao unapenda sana ubongo wako uwe sharp, penda kufunga. Kufunga kumesaidia homoni ya ubongo ambayo inasaidia chembe chembe za ubongo au seli za ubongo ziweze kufanya kazi vizuri. Lakini kufunga kumesaidia watu wengi sana kuepuka ugonjwa wa Alzheimer ambao unaleta usahaulifu, unapunguza uwezo wa mtu kuelewa na vitu kama hivyo. Kwa sehemu ya kwanza tu, Dr. Chris Gunners ametueleza faida za kufunga kama nilivyokwisha kusema. Lakini yuko mtu mwingine ambaye amefanya kazi nzuri na baadhi ya mambo ambayo ameyataja yamefanana na yale mengine ya kule aliyotaja Dr. Chris. Huyu ni Susan Packett ambaye pia ni kati ya watu ambao wamefanya tafiti sana. Huyu ni daktari, amefanya utafiti wa masuala haya ya kufunga. Yeye anataja mambo yafuatayo. Anasema kufunga kunasaidia uwezo wa ufahamu, cognition, kutambua mambo katika ubongo wako. Anasema kufunga kuna kusaidia kupunguza uzito uliopitiliza, ni obesity na mengine kama hayo. Kufunga kwa mujibu wa Dr. Susan inasaidia watu pressure. Mmoja ni Will Smith ambaye ni mcheza sinema maarufu sana ambaye watu wanamfahamu. Will Smith aliingia kwenye mfungo wa siku 40 akiwa anatumia maji tu.
Nadhani pia kama sijakosea ilikuwa na baadhi ya mboga za majani. Alipona pressure kabisa, akaacha kutumia dawa. Anatoa ushuhuda wake mwenyewe Will Smith. Lakini pia kufunga kwa mujibu wa Dr. Susan inasaidia matatizo ya umeng'enyaji wa chakula. Kuna baadhi ya watu akila tu tumbo linaanza kunguruma, linajaa gesi. Kuna baadhi ya vyakula hawezi kula maana tumbo haliwezi kumeng'enya vizuri chakula. Unapoingia kwenye kufunga, tumbo lako linapata break, linasafisha takataka ambazo ziko tumboni. Kwa unaweza ukapona kabisa kabisa magonjwa ya umeng'enyaji wa chakula. Naomba nimsome Dr. Susan hiki alichokieleza katika karatasi yake ambayo ameandika kuhusu masuala ya kufunga. Dr. Susan Packett anasema kuhusu masuala ya saratani, anasema a recent study with mice and cancer showed that fasting during chemotherapy jump-start the immune system and exposes the cancer cells. Ridding the body of old toxic cells and replacing with new healthy ones may be just the answer. Traditionally, cancer patients have been told to increase nutrients and caloric intake while undergoing chemotherapy treatment, but this approach might now be under review. Nimependa kuinukuu hii kwa sababu ninajua kabisa baadhi ya madaktari ambao wananisikiliza wanaweza wasikubali. Iko hivi, Dr. Susan anasema utafiti wa hivi karibuni kwa wale panya ulionyesha mtu panya ambaye alikuwa anatumia chemotherapy ili kudhibiti kansa, alipofunga alipata matokeo zaidi. Kwa nini? Anasema kwa sababu kufunga kunazifichua seli za kansa, kwa hiyo zinashambuliwa na ile dawa kwa haraka sana. Lakini anasema kwa sababu kufunga kunaondoa sumu mwilini pamoja na kuziondoa seli zilizokufa, chembechembe zilizokufa na kuweka mpya. Anasema hii inaweza kuwa ni jawabu kwa wagonjwa wa saratani. Anasema ijapokuwa kitamaduni za kawaida katika matibabu ya kansa, wagonjwa wa kansa wameshauriwa kula vyakula fulani ambao vina virutubisho na kuongeza vyakula ili kupata nguvu. Anasema utafiti huu unatakiwa kuangaliwa tena. Kwa hiyo umeona kufunga kuna faida nyingi sana. Kabla sijafunga kipindi hiki, unaweza ukawa na swali ukasema, nina vidonda vya tumbo, nawezaje kufunga? Inawezekana pia. Ikiwa uliangalia masomo yangu yaliyopita kuhusu aina za kufunga, nimeeleza ya kwamba unaweza ukafunga ukaishi kwa smoothie tu, ambayo ni mboga za majani na maparachichi, ukatengeneza smoothie yako ya matunda ukanywa, lakini bado pia ni mfungo. Kwa hiyo inawezekana. Na baadhi ya watu wameripoti walipofunga kwa staili hii walipona vidonda vya tumbo. Maana baadhi walitumia juisi za karoti, wengine walitumia juisi za kama hizo ambazo nimezitaja za mboga za majani, na walipona kabisa. Kufunga kuna faida kiroho, lakini kuna faida pia kiafya. Bwana akubariki. Tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Nakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye amesikiliza kuanzia mwanzo hadi muda huu. Msaidie sana ili aweze kuchukua hatua. Asiwe msikiaji tu, bali awe mtendaji wa neno. Asante, maana utafanya hivi na kuzidi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nikukumbushe kwamba endapo umejaribu aina hii za kufunga na ukaona faida yoyote katika kufunga, tafadhali comment hapa chini katika video hii ili wengine pia waweze kusoma na waweze kuona faida yake. Bwana.